Oh, kwa neema tunaishi kwa neema ya Bwana Yesu. Oh, kwa neema tunaishi kwa neema ya Bwana Yesu. Oh, kuanguka twaanguka
Tunakaribia kusikia neno la Bwana, lakini mpokee salamu ya Pastor Samson wa kanisa ya kule Kukongo Masisi. Alisema amenipigia sai, anasema ni wasalimu jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na tuko na ndugu yetu Sylvain, mtumishi wa Mungu, unaweza kusalimia kanisa la Bwana. Karibu.
Mungu awabariki sana. Nashukuru kujiona kujikuta katikati yenu. Nilisikia habari na niko Kongo, nikaambiliwa na Pastor Burumba, lakini sikuwahi pata namba za Fred. Sasa jana yenye Mungu anatenda ni maajabu. Nikapigana na ndugu akanipigia na iko ananiuliza uko wapi, nikamwambia niko Nairobi. Kaniambia leo atashiriki kwenye Adelara na kusanyikia. Nikasema shukrani kwa Mungu, na ndiyo sasa mnaniona hapa. Mimi inawezekana Frere hawezi kunijua kwa sura, lakini ni bwanake na Alice Sere wa Goma mwenyewe alikuwa anaimba Masambe ya Temka, mimi ndio bwanake. Alafu sasa mimi naishi sehemu ya Githurai, lakini mimi naenda narudi, sikae hapa kabisa. Ndio maana kwa neema Mungu ametuwezesha tukusanyike pamoja nanyi. Mungu awabariki, awaongezee nguvu, awaongezee bidii, awapatie vyote vinavyofaa kusudi kazi ya Mungu isonge mbele. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Sijui kama tungana na wageni katikati yetu, mimi nawaza sote ni watoto wa nyumba. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Kwa hivi ndugu yetu Jean-Claude ndiye atatupatia neno ya asubuhi ya leo, lakini anahubiri na Anglais na English. Interprete, uko tayari? Utatia Kiswahili ama sote tunaweza sikia English? Ah? Utahubiri na Français. Français ni mzuri ama tufanye na Anglais kisha watie Kiswahili? Ni mzuri juu wenyewe hawajui Français wakisikia Kiingereza ni facile. Ah? Sijui Robert, uko tayari kugeuza kutia Kiswahili? English kutia Kiswahili. Ah? Tufuate wapi? Utahubiri na Français ama tutie na English? Wangapi watasikia English? Ah, mimi naona ni kanisa yote. Wapi hawezi sikia English? Hawezi sikia hata English kidogo. Ah, yeye hasikia English. Ni kusema atahubiri na English na mmoja atatia na Kiswahili. Utatutia na Kiswahili ndugu. Hawa mmoja nyewe wawili mkisaidiana. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu ndugu Jean-Claude.
God bless you.
Bwana Yesu awabariki.
We are very happy this morning
Kuna furaha asubuhi ya leo
to be here, and we thank God
kuwa mahali hapa. Nashukuru Mungu
to gather us here.
kwa kutusanyisha hapa
Without delaying,
bila kuharibu wakati.
we shall stand up and open our Bibles in the book of Hebrews.
Tutaweza kusimama tufungue Biblia zetu kitabu cha Waebrania,
That's the passage we read on Friday.
ile mstari tulisoma siku ya Ijumaa.
We shall read in Hebrews chapter 7.
Soma Waebrania kifungu cha 7.
But before we read, let me ask you, Brother Adelar, to pray.
Kabla hujasoma, Mzee Adelari atuombee.
Mungu Baba yetu uliye mbinguni, asanti Baba kwa jinsi umekusanya tena kundi lako katikati kwa hii ndani ya hii nyumba, na tunaamini kama uko katikati yetu, juu ulisema kwenye wawili au watatu wanakusanyika mjina lako, wewe mwenyewe uko hapo. Upewe sifa kwa hiyo Baba, na usamehe kila mmoja wetu. Hasa hivi neno lako linatafuta kusomwa hapa, ni kweli utakuwa kwenye heri juu nitasomea katikati yetu. Tunakuomba wewe mwenyewe ufike uitafsiri mwenyewe. Unatumikisha hapa ni mwanadamu, ya kinadamu yote ishindwe, yako njoo itoke na ingie ndani ya mioyo yetu Baba. Tunaomba nguvu zako zikuwe nasi toka mwanzo mpaka mwisho, mjina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Bariki. God bless you.
Bwana Yesu akubariki.
The brother who has the Bible in Swahili will help us to read
Wale wako na Biblia za Kiswahili watatusaidia kusoma
Hebrews 7,
Waebrania kifungu cha 7
From verse 1 to verse 4.
Kutoka mstari wa kwanza hadi wa 4.
Tutasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu aliyemgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyu adumu kuhani milele. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Amina.
We will read chapter 8
Tutasoma na mlango wa 8 ya Waebrania
of Hebrews from verse 1 to verse 2.
mstari wa kwanza hadi wa pili. Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, muhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Amina.
Amen. You may be seated.
Unaweza kuketi.
From Friday,
Kutoka Ijumaa
we started teaching on this man,
nilianza kufundisha
well, about this man
kuhusu huyu mwanaume
named Melchizedek.
jina lake Melkizedeki.
Melchizedek
Melkizedeki
is found in the book, in the first time he's found in the Bible,
wakati wa mwanzo alipatikana kwa Biblia, ilikuwa kitabu cha Mwanzo kifungu cha 4,
it was in the book of Genesis, in chapter 14. Because in the book of Genesis,
kwa sababu kutoka kitabu cha Mwanzo
you know, Abraham was living with his nephew Lot.
Abrahamu alikuwa anaishi na mtoto wake Lot,
And then after that,
na baada ya hapo
there were some problems between the shepherds of Abraham and the shepherds of Lot.
kulikuwa na shida katikati ya mifugo ya Lot na mifugo ya Abrahamu,
Because whenever there are people living together,
kwa sababu mahali popote walikuwa wanaishi pamoja, shida zinaweza zikatokea,
problems can come up. There may be misunderstandings.
kunaweza kutokea kutoelewana,
But if you have the Spirit of God,
lakini ukiwa na Roho wa Mungu unaweza kusuluhisha hayo matatizo na uweze kutulia yote.
you will settle those problems and you will calm them down. But Abraham and Lot could not calm down their shepherds.
Lakini Abrahamu na Lot hawakuweza kusuluhisha.
Abraham told Lot,
Abrahamu akamwambia Lot, wewe ni mtoto wangu, wewe ni wa jamii yangu,
you are my nephew, you are my family. I can't stay with you with these problems. I cannot stay with you with these problems.
hatuwezi kukaa na shida hizi pamoja na wewe.
Now, I give you a choice.
Sasa nakupatia jawabu uweze kuchagua kama utaenda kusini, mimi nitaenda kaskazini, kama utaenda mashariki, utaenda magharibi.
You choose. If you go north, I will go south. If you go east, I will go west. Because Abraham was not worried.
Abrahamu hakuwa anashangaa.
You know, both of them were keeping cattle.
Kila mmoja alikuwa anafunga mifugo.
They were farmers.
Walikuwa wakulima, na unajua wakulima
And you know, farmers, they have to choose a place to go.
lazima wachague mahali watakaoelekea,
Because they are well if they go into a place where there is water,
kwa sababu mahali wanaelekea lazima kuwe na maji,
where there is grass.
lazima kuwe na nyasi.
So Abraham was not worried that Lot would choose a better place.
Abrahamu angeshangaa ni nani atachagua mahali pazuri,
Because his worry was with God.
maana yeye alikuwa na Mungu, alijua ako na Mungu.
He knew he was with God. Even if he went into a desert,
Hata kama ataenda jangwa jangwa, atajua anaenda pale na Mungu,
he knew he went there with God. Because he was on the way, he was in a journey that he started with God.
kwa sababu akiwa kwa njia, alikuwa kwa safari ya kwamba alianza na Mungu.
When Abraham started his
Wakati Abrahamu alianza safari yake, hakuanza peke yake, alikuwa ameitwa.
he did not start it by himself. He was called. He was called by one man.
Alikuwa aliitwa na mtu mmoja,
He heard a voice.
alisikia sauti.
So if you have been called by God, wherever you go, even if in the desert, you will not be worried.
Kama umeitwa na Mungu, mahali popote utakwenda, hata kama ni kwa jangwa, hautashangaa, kwa sababu unajua kwamba aliyekuita ako pamoja nawe.
Because you know that the one who called you is with you. Because if in the desert, he is able to bring water.
Hata kama ni kwa jangwa, ana uwezo wa kupa maji.
Because in the desert, when the children of Israel were in the desert,
Kwa maana kwa jangwa, wana wa Israeli wakiwa jangwani, neno la kuambia
the Bible tells us that there was a rock walking with them.
kulikuwa na mawe,
A rock. Mwamba.
kulikuwa na mwamba, kulikuwa na mwamba unatembea na wao.
There was a rock walking with them. We have never seen rocks walking. We have never seen rocks walking.
Hatujaisikia mwamba, hatujaona mwamba ukitembea.
Because if there is a rock somewhere, you can go and tour the world.
Kama kuna mwamba mahali,
You can go around the world.
unaweza tembea, unaweza zunguka, na wakati unarudi
By the time you come back, that rock will still be there.
huo mwamba utakuwa tu pale.
But the Bible says there was one special rock
Lakini neno lasema kulikuwa na mwamba maalum,
that was not staying in one place, but it was walking with the children of Israel.
mwamba haukuwa unakaa mahali pamoja, ulikuwa unatembea pamoja na wana wa Israeli, na huo mwamba
And a rock is a very dry place.
ulikuwa kwa jangwa ngumu.
Usually a rock is dry.
Kwa kawaida mwamba ni mgumu,
But from the rock, water came.
lakini kutoka kwa ule mwamba maji ikatoka.
Water came from the rock.
Maji ikatoka kwa mwamba.
So something that was being seen as dry,
Hiyo ni jambo lililonekana kwa hali ngumu.
God used it to bring out water.
Mungu aliweza kuleta maji kutoka kwa mwamba.
So if you are with God,
Kama tuko na Mungu, hatuwezi tukashangaa,
you don't worry. You don't lose your peace of mind.
hatuwezi tukakosa amani ya mafikira.
Because the one who is with you
Maana yule ako nasi
is called the King of Peace.
anaitwa mfalme wa amani.
If you have the King of Peace, nothing can take your peace away.
Ukiwa na mfalme wa amani, hakuna kitu kinaweza kikakugusa amani yako.
Because Melchizedek, his name means King of Righteousness.
Maana Melkizedeki jina lake ni jina la utakatifu,
King of Righteousness. Mfalme.
mfalme wa utakatifu, na jina lake,
And his name, because he was the King of Salem.
maana alikuwa mfalme wa Salemu, na mfalme wa Salemu inamaanisha mfalme wa amani.
And the King of Salem means King of Peace. And if you see Salem,
Na ukiona Salemu ilikuwa ni mji.
it was a city. Salem is another name for Jerusalem.
Salemu ni jina lingine kwa Yerusalemu.
But at that time, when Melchizedek went to meet Abraham,
Lakini wakati ule Melkizedeki alipotaka kukutana na Abrahamu,
Jerusalem was occupied by other people,
Yerusalemu ilikuwa imemilikiwa na watu wengine,
idol worshippers.
walikuwa wanaabudu masanamu.
That means this Melchizedek was not from the Jerusalem that we know,
Hiyo inamaanisha huyu Melkizedeki alikuwa ametoka Yerusalemu yenye tunajua,
not the Jerusalem of this earth.
sio Yerusalemu ya hii ulimwengu.
There was another Jerusalem.
Alikuwa ametoka Yerusalemu nyingine, alikuwa mfalme wa hiyo Yerusalemu nyingine,
He was the king of that city. And that is the city Abraham was looking for.
na hiyo ndio Yerusalemu Abrahamu alikuwa anaangazia.
Because when Abraham was walking, he was looking for a city.
Wakati Abrahamu alikuwa anatembea, alikuwa anaangazia mji,
A city in which there is no death.
mji ambao hauna mauti.
So when he reached Canaan, he saw in Canaan there were tombs.
Wakati alipofika Kanaani, alipata Kanaani kuna makaburi,
In Canaan there were hospitals.
kuna hospitali Kanaani.
In Canaan there were murderers.
Kanaani
Murderers, wauaji.
kuna wauaji katika Kanaani, kuna majela.
In Canaan there were prisons. So Abraham said, this cannot be the city God talked about.
Abrahamu akasema, hii haiwezi kuwa mji ambao Mungu ameniahidi.
That is why he did not build a house there.
Hiyo ndio kwamba hakujenga nyumba pale,
Because he wanted to stay ready.
maana alikuwa anataka kuishi.
You know, when you build a house,
Wakati umejenga nyumba unaweka sana
you invest a lot. And sometimes your heart or your thoughts are on that investment.
na ukiweka akiba, akili zako ziko kwa hiyo akiba.
Abraham did not want Invest too much in Canaan.
Abrahamu angetaka kuweka akiba katika mji wa Kanaani,
Even though he was a rich man.
hata kama alikuwa tajiri.
The Bible tells us that he could feed 300 people.
Neno linatuambia kwamba angeweza kulisha wanaume.
He was not a poor man, but he did not build a house.
Hakuwa mtu masikini, lakini hakujenga nyumba.
I'm not telling you not to build houses. You can build your houses.
Sikwambia kwamba usijenge nyumba, unaweza jenga nyumba,
But don't put all your mind and your heart on these earthly things.
lakini usiweke akili yako kwa akiba za dunia hii.
Abraham lived in the tents.
Abrahamu aliishi kwa tent, kwa hema.
Kwa hema. Because when you are living in tents,
Maana wakati unaishi kwa hema,
whenever you need to move,
wakati ungetaka kutembea
in 5-10 minutes,
inachukua dakika kidogo,
you have finished packing your tents.
unamaliza kujipanga na kuondoka, na tena unatembea.
And then you can move. He knew he was passing through.
Alijua kwamba yeye ni kupita na pita.
Alikuwa msafiri kabisa.
Alikuwa msafiri,
He knew he was not of Canaan.
alikuwa anajua kwamba si Kanaani, alikuwa anaangazia mji mwingine
He was looking for another city that has not been built by human beings.
ya kwamba hujajengwa na mwanadamu.
And us as children of Abraham,
Sisi kama wana wa Ibrahimu
we are also looking for that city.
tunaangazia huo mji.
That city is not in Nairobi.
Huo mji sio Nairobi, huo mji sio New York, huo mji sio Paris,
That city is not in New York. That city is not Paris. But that is the New Jerusalem coming from heaven.
lakini huo ni Yerusalemu inatoka kutoka mbinguni.
Because in these cities, there is a sun.
Maana huu mji kuna jua,
And this sun that we have here can cause us problems.
na hii jua tunao hapa inaweza kuleta matatizo.
Because the doctors will tell you
Maana madaktari wanatuambia
that you can get skin cancer. You can get skin cancer
unaweza pata kansa ya saratani
from the sun rays.
kutoka kwa mwangaza wa jua,
But there is another city that does not have this sun we see.
na kuna mji mwingine kwamba hauna hii jua tunaona,
It is illuminated by the glory of the Lamb.
maana imefunikwa na utukufu wa mwana kondoo.
There is no sun. There is no night.
Hakuna mwangaza, hakuna jua,
Hakuna jua, hakuna ugiza.
hakuna giza,
There is no sun in that city. There is no sun.
hakuna jua katika huo mji,
There is no night
hakuna usiku katika huo mji,
in that city. There is no day and night.
hakuna usiku, hakuna mchana,
It's always light.
kila wakati ni mwangaza, na huo mwangaza unatoka kwa mwana kondoo, na huo
And that light comes from the Lamb. And that light, and that light doesn't cause problems.
mwangaza
Haiwezi kuleta tatizo,
It doesn't cause cancer.
haiwezi kuleta saratani.
haiwezi kuleta kansa.
When you read in the Bible, Prophet Malachi,
Wakati unasoma neno, Nabii Marka
he saw that sun.
aliona huo hiyo, anaongea kuhusu huo mji katika Malaki
He talks about that sun. In Malachi
Chapter 4
mlango wa 4.
or 3, depending on which version of the Bible you have.
Ama mlango wa 3,
Chapter 4, 2 or 3:20.
mlango wa 4 ama mstari wa 23.
Kama, if your book has 4 chapters, then it's chapter 4, verse 2.
Kama Biblia yako ina mlango wa 4, yani ni mlango wa 4 na mstari wa 2.
Yes. Read.
Nasoma hivyo: lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Malachi saw New Jerusalem.
Malaki aliona Yerusalemu mpya
And he saw the lighting in that city.
na akiona nuru katika hiyo mji,
And he saw that it is not a normal sun.
na akaona ya kwamba si jua ya kawaida,
He said it's the sun of righteousness.
na akaona ni jua ya haki, ndiyo ni jua ya haki.
Haki. The sun of righteousness. And this sun of righteousness, it has healing.
Na hiyo jua ya haki
It has healings.
haiwezi
Iko na uponyaji.
Ina uponyaji ndio.
It has healings.
Haina, iko na uponyaji.
Its rays has healings.
Inaonekana,
Mishale yake.
mishale yake inaonekana
It's different from the sun of we have here.
inapishana sana na hiyo jua yetu tunaona.
Abraham did not want to live in Canaan.
Abrahamu hangependa kuishi katika Kanaani.
And Abraham was not worried where Lot should choose.
Na Abrahamu hakusikitika sana kwa kuona Loti hakutachagua hiyo.
So he told Lot, you choose.
Aliambia Loti, wewe chagua.
If you go north, I go south.
Ukienda mashariki nitaenda kusini.
And Lot looked around
Na Loti alitazama kando kando,
and he saw a valley.
akaona bonde ilikuwa kweli green ya.
It was very green. But the Bible says there was a river
Na Biblia inasema kulikuwa mto
going through that valley,
ilikuwa ikipita katika bonde hiyo,
and the grass there was green.
na hiyo majani hapo ilikuwa sijui kama very green, ilikuwa kama na rangi ya majani, yeah.
It was green.
Ilikuwa majani.
And Lot said, if I go down there, I will have grass for my animals.
Na Loti akasema, nikienda chini ya hiyo bonde nitalisha kundi la nyama zangu.
So Lot chose Sodom.
Loti akichagua Sodoma,
Because you know the
alijua ya kwamba
world outside here,
dunia inayokuwa nje hapo ilikuwa ikiangaa sana.
it shines. Well, even today it shines.
Kama leo inaangaa, wakati unaangalia inakuwa ya kupendeza sana,
When you look at it, it's very beautiful. But that is with the eyes of this flesh.
lakini ni pamoja na macho ya hiyo mwili.
But if you look with the eyes of the Spirit,
Lakini ukiangalia na macho ya roho utachagua huko kando kando ya milima.
you will choose to go to the mountain. And Abraham went to the mountain.
Na Abrahamu alienda kwenye milima na Loti akaenda katika bonde.
Lot went into the valley. On the mountain, it was a rocky mountain.
Huko kwenye milima ilikuwa ni milima kubwa kubwa
Rocky. Yeah, mawe.
ya mawe.
It was a rocky mountain.
Ilikuwa mlima wa mawe.
So, usually looking,
Na wakati alikuwa akiangalia,
Abraham's choice was not very good.
ukiangalia ungelisema ya kwamba chaguo la Ibrahimu si nzuri.
But remember what the Psalm says.
Lakini ukumbuke hizi
The Psalms.
Zaburi inasema
It says, I lift up my eyes.
ninanyanyua macho yangu juu,
Where shall my rescue come from?
msaada wangu utatoka wapi?
And then my rescue comes from the mountain.
Na msaada wangu unatoka kwa milima.
There is a mountain where the rescue comes from.
Kuna mlima ambayo msaada unatoka.
Even today we have a mountain.
Kama leo tuna mlima,
That mountain of ours.
hiyo mlima,
That mountain of ours.
mlima yetu inaitwa Golgotha.
It's called Golgotha. That is where our rescue came from.
Ni pale ndio msaada wetu ulitoka.
It did not come from a valley.
Haikutoka kwa bonde.
Because if it was in the valley,
Ingelikuwa ilitoka kwa bonde,
you know, when there is a fight,
wakati kungelikuwa vita
and you know you are very sure that you are going to win that fight,
na una uhakika kama utashinda hiyo vita,
you will tell your opponent,
ungeliambia adui wako tuende kwenye fasi
let's go to a place where everyone will see us.
kwenye kila mtu atatuona.
Now Jesus knew that he was going to be victorious.
Na Yesu alikuwa akijua ya basi kutakuwa ushindi,
So he took the fight on the mountain
na akachagua ya kwamba mapambano ikuwe juu ya mlima, pahali kila mtu anaweza kutazama,
where everyone could see what was happening. Even the people who was just passing by.
hata na watu wote waliokuwa wakipita hapo.
The Bible says the passing by people would look at him because he wanted the things to be public.
Biblia inasema watu waliokuwa wakipita hapo wangeliweza kumtazama, Mapambano kubwa juu ya hiyo mlima kuna maunabii
And on that mountain, some prophecy that was a prophecy that was in Genesis.
zilizotabiriwa katika Mwanzo, kwa sababu Bwana alikuwa alisema mbele,
Because God had told the serpent, I will put hatred,
nitawatendea,
I will put hate, nitatia uadui between you and the seed of the woman.
nitatia uadui kati yako na uzao wa mwanamke,
You will eat him, but he will bruise your head.
utamulumiza kwenye kichwa chako na atavunja kichwa chake, utavunja kichwa chake.
You will bruise your head. But now then on that mountain, the seed of that woman
Na kwa hiyo mlima, hiyo uzao wa mwanamke
bruised the head of the serpent.
ikapasua kichwa cha nyoka.
The Satan thought he was winning
Shetani alizani ya kwamba ameshinda kwa sababu Yesu alikufa, lakini kifo chake, chini ya kifo chake, nyuma ya kifo chake kulikuwa ushindi.
because Jesus was dying. But his death, through his death, was the victory. So he took that on the mountain.
Alifanya hiyo vita kwenye mlima.
I'm telling you, brothers and sisters, our rescue
Ninawaambia ndugu na dada, msaada wetu inatoka kwa mlima, kwa sababu Abrahamu alienda naye kwa mlima na Loti akaenda katika bonde.
comes from the mountain. So Abraham went to the mountain and Lot in the valley. Abraham on the mountain,
Ibrahimu kwa mlima, Mungu akamtembelea.
God visited him. He was sitting and God visited him and he received a promise.
Alikuwa akiketi na Mungu akamtembelea na akipokea ahadi.
And one day, Abraham heard the story.
Na siku moja Abrahamu akasikia hadithi
Your brother, your nephew,
ya kwamba mtoto wako Lutu alikamatwa
Lot has been captured. Sodom has been invaded,
na Sodoma imezungukwa
and your nephew is among the captured people.
na mtoto wako Lutu iko katikati ya wale watu walikamatwa.
Abraham did not look on the problems they had in the past,
Abrahamu hakukumbuka hiyo shida alikuwa nayo siku zilizopita,
because they separated in problems.
kwa maana waliachana kwa sababu ya shida.
But Abraham did not look at those problems.
Lakini Ibrahimu hakukumbuka hiyo shida,
He said, no, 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 I cannot leave my brother
akisema siwezi kuacha ndugu yangu katika mikono ya adui.
in the hands of the enemy. So he stood up with 300 people
Akasimama na watu 300
and he attacked those kings.
na akaenda kupigana na wale wafalme.
And if you read carefully the Bible,
Na ukisoma kwa akili yote, kulikuwa wafalme wanne.
there were four kings. Abraham went into war with four kings,
Ibrahimu alienda katika vita mbili na wafalme wanne,
or rather against four kings,
akipigana na wale wafalme wanne na akishinda.
and he won. Amen. So on his way back,
Amen. Na wakati alikuwa akirudia,
he had Lot.
akirudia na Loti,
He was with Lot.
alikuwa na Loti
And they have captured many goods.
na walikuwa wamekamata vitu vingi sana,
And so someone went to meet him.
na mmoja alikuwa akikuja mbele yake,
Before Abraham reached his home,
mbele Ibrahimu afike nyumbani kwake kisha ushindi.
after the victory, Melchizedek came and met him.
Melkisedeki alikuja na akamkuta.
Amen.
Amina.
I want you to see this type,
Ninapenda uangalie hiyo kiwango,
because this is the type of Christ and the bride.
kwa sababu hiyo ni mfano wa Kristo na bibi harusi.
And the bride. Because Abraham, in this type,
Kwa sababu Ibrahimu katika hii mfano,
Abraham is the type of the bride.
Ibrahimu ni mfano wa bibi harusi na Melkisedeki ni mfano wa Kristo.
And Melchizedek is the type of Christ. Abraham, after being victorious over four kings,
Ibrahimu kisha kushinda hao wafalme wanne, amina,
amen, on the way home,
kwa katika njia akielekea nyumbani kwake,
Melchizedek came to meet him.
Melkisedeki alikuja akimkutana.
It's the same way
Ni namna moja
when the church,
wakati kanisa, wakati bibi harusi
when the bride, after becoming victorious over the Antichrist,
kisha kushinda vita, kisha kushinda huyo mpinga Kristo, na huyo mpinga Kristo katika kitabu cha Ufunuo anaonekana
and you know Antichrist in the book of Revelation, four horse riders, wapanda farasi.
na wapanda farasi wanne.
The Antichrist is shown as four in four horse riders.
Huyu mpinga Kristo Wanne,
Similar to the four kings that Abraham fought.
wakifananishwa na wale wafalme nne ambao Ibrahimu alishinda.
Abraham, after winning,
Ibrahimu kisha kushinda alirudi nyumbani,
he was going home. Even us after winning,
na hata wakati alimaliza shinda, nasi pia kisha kushinda tutaenda nyumbani,
even us after winning, we will go home. But before reaching home, someone will come to meet us.
lakini mbele tufike nyumbani, mmoja atakuja kukutana nasi.
We will not reach home before he comes to meet us.
Hatutafika nyumbani mbele hatukute,
We will meet him in the air.
tutamkutana katika anga na kisha kushinda.
And after winning, amen.
Amina.
Let's read Genesis 14.
Tusome Mwanzo 47, 40, 14, samahani,
14, 14. 14. 17. Verse 17.
mstari wa 7,
17.
17 na mstari
Sura 14 mstari wa 17. 14 17.
tunasoma 14 ndio Mwanzo mlango wa 14 na mstari wa 17. Ibrahimu aliporudi kutoka kupigana Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme.
Endelea.
Na Melkisedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai.
Amen. Now I want you to notice this.
Na nataka mtambue hiki kitu kimoja hapa.
After the victory, when Melchizedek came to meet Abraham,
Kisha ushindi, wakati Melkisedeki alikuja kukutana na Ibrahimu,
they shared a meal.
waligawia mkate,
They shared the bread,
waligawia mkate, waligawia pia na divai.
and they shared the wine. Bread and wine.
Mkate na divai.
Where do we use that?
Wapi walitumia?
Where do we use that?
Wapi tunaitumia?
Hiyo tunaitumia wapi?
Kwa nini tunaitumia wapi?
Mkate na divai.
Mkate na divai.
Where do we use that?
Wapi tunatumia hiyo?
Amen.
Amina.
Where do we use that?
Wapi tunatumia? Katika meza ya Bwana.
Kati ya meza ya Bwana.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
So when Melchizedek came to meet Abraham,
Wakati Melkisedeki alikuja kukutana na Ibrahim, akaleta mkate na divai.
he brought bread and wine. So they had,
Ni kusema walifanya meza ya Bwana.
walifanya meza ya Bwana.
Ndio.
Amen. And Jesus says, he told his disciples in Matthew 26,
Na Yesu Kristo alisema, aliambia mitume wake katika Mathayo 26 na mstari wa 28 na 9, kisha kutumia pamoja nao,
verse 29, after sharing with them, kuchangia, after sharing with them,
kisha kuchangia pamoja nao, aliwaambia nini?
he told them what?
Mathayo 26 na mstari wa 28
29, yes.
na 9. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Amina.
Amen.
Amina.
So Jesus is waiting for us.
Yesu Kristo alikuwa anatungojea,
And when we get to heaven,
na wakati tutafika huko mbinguni alituambia kwamba kitu gani tutatumia pamoja naye.
he told us what we'll be sharing. The same thing he shared with Abraham.
Vile vile vitu ambavyo alitumia na Ibrahim, mkate na divai.
Bread and wine. And he said, sitakunywa tena
Na alisema, I will never eat again, mpaka siku nitaketi pamoja naye.
until I sit with you. So he's waiting for us to win.
Akingali anatungoja jinsi Abrahamu alishinda, na sisi tutamkutana katika hewa.
Like Abraham won. And he will meet us in the air. And after meeting him, we'll go to the feast.
Na kisha kukutana naye tutaenda kwenye karamu, karamu ya mwana kondoo.
The feast of the Lamb. Because whenever there is a wedding,
Kwa sababu wakati wote kuna sherehe fulani,
harusi, whenever there is a wedding,
harusi, Wakati kuna harusi, kunakuwa harusi, kuna karamu, watu wanakunywa katika hiyo, lakini harusi ya mwana kondoo iko na kuja, tunaweza kuisikia na kweli tutakula, tutakunywa na pamoja na mwana kondoo.
there is a celebration. There is a feast. People eat. People drink in that wedding. So the wedding of the Lamb, it is coming. We can hear it. And we shall celebrate. We shall eat. We shall drink with the Lamb. Amen. So this was a type
Amina. Ilikuwa ni mfano ya Kristo na bibi harusi.
of Christ and the bride. So who is this man Melchizedek?
Huyu Melkisedeki ni nani?
Because we don't see him anymore.
Kwa sababu hatujawahi kumuona,
We don't see him after this.
hatujamuona kisha kukutana na Ibrahimu.
Amen.
Amina.
You know, God is spirit.
Unajua Mungu ni roho,
And no one has ever seen God.
na hakuna mtu ambaye ameweza kuona Mungu katika hiyo umbo ya roho,
But God can enter a body
lakini Mungu angeliweza kamata umbo ya mtu na anaingia katika
and enter the body and walk on earth.
na anatembea katika dunia.
One day he entered the body
Siku moja aliingia katika mwili ya kibinadamu wakati Yoshua na jeshi lake
when Joshua and his army were about to invade Jericho.
walikuwa wakitafuta kufika Yeriko.
God came in a body
Mungu alikuja katika mwili mbele ya
in Joshua 5. Joshua chapter 5.
katika Yoshua mlango wa 5,
And God was standing in front of Joshua.
na Mungu alikuwa akisimama mbele ya Yoshua.
When Joshua saw him, he thought he was another soldier.
Wakati Yoshua alimuona, aliwaza ya kwamba ni askari mwingine, na akamuuliza,
Then he asked him, "Are you for us or for our enemies?"
je, wewe ni wa upande wetu ama wa adui zetu?
Then he told him, "No, I'm the captain of the host of the Lord.
Na akamwambia, hapana, mimi ni kapteni wa jeshi la Bwana, mimi ni jemadari wa jeshi la Bwana kweli.
Mimi ndio jemadari wa jeshi la Bwana." That was Lord God himself
Na ijapokuwa ilikuwa ni Mungu yeye mwenyewe akidhihirika katika mwili.
manifested in a body. Amen.
Amen.
When
Wakati
he came to Manoah, he was in a body.
alikuja kwa Manoa, alikuwa katika mwili.
When he came to Abraham, he was in a body.
Wakati alimkujia Ibrahimu, alikuwa katika mwili.
He came with the two other angels.
Alikuja pamoja na malaika wawili,
So there were three people.
walikuwa watu watatu.
But because Abraham was not a Trinitarian,
Lakini kwa sababu Ibrahimu hakuwa mwabudu wa Mungu watatu,
when he saw three people coming to him,
wakati aliangalia watu watatu walikuja mbele yake, akipata ufunuo,
he got a revelation that these are not three persons in one God. No, no, no.
akisema hawa si watu watatu katika Mungu, lakini alikuwa akijua kama kulikuwa Mungu pamoja na malaika wa Mungu.
But he knew there was the Lord and the angels. So Abraham went and knelt down and he said, "My Lord."
Na Ibrahimu akatokea na akapiga magoti na akisema Mungu
He did not say, "My Lords,"
alisema, hakusema wa Bwana zangu jinsi walikuwa walikuwa, lakini alipiga mbele ya mmoja katikati yao na akasema Bwana wangu.
as if there are many. No, no, he knelt down before one of them. He said, "My Lord." Amen.
Amina.
Because us
Na hivyo hivyo na sisi pia vile vile, kama vile Abraham, hatuona Mungu watatu, hapana.
also, as children of Abraham, we don't see three gods. We see one God who was manifested in different forms, in different ways.
Tunaona Mungu mmoja aliyedhihirika katika umbo mbalimbali, katika njia mbalimbali.
Hallelujah. So God can enter a body.
Amen. Mungu anaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu, lakini hiyo mwili ilikuwa katika mbingu,
But that body was of heaven. Because there are bodies of heaven.
kwa sababu kuna mili za mbinguni
And there are bodies of earth.
na kuna mili za duniani pia.
That's what the Bible says.
Ndio Biblia inasema kuna mili za mbingu na mili za duniani.
There are bodies of heaven and there are bodies of earth. The glory of the bodies of the heaven
Utukufu wa mili za mbinguni
is of one kind.
zina aina moja, na utukufu ya mili za hii dunia
And the glory of the bodies of this earth, they have their own glory, kind of glory.
zina pia utukufu zao.
So those are different bodies.
Ni kusema zinapishana sana.
But if you see someone walking in that body of heaven,
Lakini ukiona mtu akitembea katika hiyo mili ya mwili ya mbinguni,
he may be walking here on the street.
inawezekana anaweza atakuwa akitembea hapa katika njia, utawaza kwamba ni mtu kawaida na hakuna mtu anayejua.
You will think it's a normal man. Maybe someone you don't know. Maybe it's someone you don't know.
Lakini inaweza kuwa ni mtu ambaye hamjui,
But he's
Lakini iko katika mwili ya Teofania.
So God came in theophany
Ni kusema Mungu alikuja katika mwili ya Teofania, alikuja kwa Abrahamu,
and he came to Abraham. That is why Jesus was telling the Pharisees,
na ndio kwa maana Yesu Kristo alikuwa akisema, alikuwa akiwaambia
he was telling them, if you are the children of Abraham, you would have believed in me.
kama nyinyi ni wana wa Ibrahimu mngipasha kuniamini mimi,
Because Abraham saw my day
kwa sababu Ibrahimu aliona siku yangu na akafurahi sana.
and he rejoiced. Then the Pharisees they could not understand that.
Lakini Wafarisayo hawakuweza kusikia, kwa sababu wangeweza kusema hauna hata miaka 50, uliona baba yetu Abrahamu siku gani?
Because they would say, you are not even 50 years old. Where did you see Abraham? Then he told them, before Abraham was,
Lakini akiwaambia mbele Abrahamu akuwe niko.
I am. He did not say I was.
Hakusema nilikuwa, hapana.
No. He repeated what he told Moses.
Alirudilia hiyo mambo aliambia Musa, kwa sababu aliambia Musa, niko mimi ndiye niko, niko, niko ambaye ni Yehova wa Agano la Kale.
Because he told Moses, I am who I am. I am the I am. Who is the Jehovah of the Old Testament? That time he was on earth in the body of Jesus Christ.
Kwa hiyo wakati alikuwa duniani katika mwili wa Yesu Kristo,
So the Jehovah of the Old Testament
ni kusema Yehova wa Agano la Kale ni Yesu Kristo katika Agano Jipya.
is Jesus Christ of the New Testament. That's the biggest revelation of this time.
Na hiyo ndiyo ufunuo mkubwa sana, na hiyo ndiyo tunashikilia.
And that is what we hold. Amen.
Amin.
Because we have received that revelation.
Na kwa sababu tulipokea hiyo ufunuo,
That is why we are different people.
ndio maana tuko tofauti na watu wengine.
We are not normal people.
Sisi watu wa kawaida hapana.
On Friday, I was telling you,
Hiyo siku ya Ijumaa niliwaambia shida kubwa tunayo
the only problem we have is that we don't know who we are.
ni kwamba hatujui kama sisi ni watu gani.
Or sometimes we forget who we are.
Kwa muda fulani tunasahau kama tuko watu gani.
We forget that we are children of God.
Tunasahau kama sisi ni wana wa Mungu.
We forget that we are royals.
Tunasahau kama sisi ni watu wa mfalme.
That we are priests.
Lakini tunasahau kama sisi ni wana wa mfalme.
Because a priest has a way of dressing,
Kwa sababu mwana wa mfalme ana namna yake ya kuvaa, namna ya kutembea, na hivyo namna ya kusema.
a way of walking, a way of talking, a place to go and a place not to go.
Nafasi ya kuenda, nafasi ya hawezi kuenda, kwa sababu yeye ni mwana wa mfalme,
Because he is a priest. He is not a normal person.
si mtu wa kawaida, hapana.
So sometimes we forget that.
Ndio kwa maana mara nyingi tunaweza kufikia kusahau
And we think we are like all other people.
na tunawaza kwamba tuko kama watu wengine.
We are not.
Hatuko kama watu wengine.
We are not.
Sisi si kama watu wengine.
That's what Peter tells us.
Na ndiyo Petro anatuambia
First epistle of Peter,
katika Petro wa kwanza mstari wa 2 na mstari wa 9.
chapter 2, verse 9.
Petro wa kwanza
1 Pierre 2, 9.
mlango wa 2 na mstari wa 9. Tunasoma hivi. Mstari wa 9. Basi Bwana ajua kuwaokoa.
1 Pierre 2, 9.
Hiyo Petro wa kwanza mstari wa 2 na mstari wa 9.
Yes.
Basi niko katika wa pili, samahani.
Petro kwanza.
Petro wa kwanza mlango wa 2 na mstari wa 9. Tunasoma, bali ninyi ni mzao mteule.
Ninyi.
Ninyi, you, nyinyi, hapana wengine, nyinyi, bali nyinyi mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu.
Ninyi. Not others. You. Bali ninyi ni mzao. Amen.
Amen.
Brothers and sisters, we are not normal people.
Ndugu na dada, sisi si watu wa kawaida, hapana.
Peter says,
Mtume Petro anatuambia, but you, lakini
bali ninyi, mais vous, vous êtes une race
nyinyi ni uzao
élue, un sacerdoce royal.
mteule, ukuhani wa kifalme.
Tuko ukuhani wa kifalme.
Sisi ni kuhani wa kifalme.
Because remember, we are talking about Melchizedek.
Mkumbuke ya kwamba tuko naongelea Melkisedeki, na huyu Melkisedeki Biblia inasema alikuwa mfalme na wakati mwingine alikuwa mkuhani.
And this Melchizedek, the Bible says he was a king. And at the same time, he was a priest. That is an unusual thing.
Hiyo ni vitu haviwezi Kuendeka vimo viwili.
This is unusual. Ni kitu isiyokuwa ya kawaida.
Hiki ni kitu kisiyo cha kawaida kweli,
Because usually
kwa sababu kwa kawaida katika Israeli kama wewe ni mfalme hauwezi kuwa kuhani tena.
in Israel, if you were a king, you could not be a priest. If you were a priest, you could not be a king.
Kama wewe ni kuhani huwezi kuwa mfalme.
And remember, there was even one king
Na ukumbuke ya kwamba kulikuwa mfalme mmoja
who wanted to consider him as a priest.
ambaye alitaka kujifanya kuhani
And God stricken him because he wanted to wear a place that is not his.
na Mungu akampiga kwa sababu alipenda awe kuhani na sio kazi yake.
But Melchizedek was a priest and he was a king at the same time.
Lakini Melkisedeki huyu alikuwa kuhani, alikuwa mfalme pia kwa wakati mmoja.
So the Bible says in the Old Testament, to be a priest,
Biblia inasema katika Agano la Kale, ili mtu akuwe kuhani
you could not wake up in the morning and say, I feel like I want to be a priest.
hauwezi kuamka asubuhi na kusema ninajisikia kuwa kuhani,
Or take your money, go and study theology.
ama kukamata pesa yako na unaenda kusoma theology na unalipa fare
You pay school fees so that you can become a priest.
ili ukuwe kuhani.
It wasn't like that.
Vitu haviende hivyo.
For you to become a priest, you have to be born from one family.
Kwako kuwa kuhani unapaswa kuzaliwa katika jamii moja,
That was the family of Levi,
na hiyo ni jamii ya Lawi, hiyo kabila la Lawi.
the tribe of Levi. So other people were not allowed to be priests.
Na watu wengine hawakupaswa kuwa kuhani
So there were those Levites.
kwa sababu Walawi
They were in the priesthood
walikuwa katika ukuhani
of Aaron.
ya Aruni,
Because Aaron was the first priest from the Levi tribe.
kwa sababu Aruni alikuwa kuhani wa kwanza, kisha kabila la Walawi.
From the Levi tribe, Aaron was the first priest.
Katika kabila la Walawi, katika kabila la Walawi Aruni alikuwa kuhani wa kwanza, lakini nao wale wakuhani wote
All other priests, they were in the priesthood of Aaron.
walikuwa wakuhani kisha Aruni.
And in that priesthood,
Na katika hii ukuhani
there was one priest
kulikuwa mkuhani mmoja
who was considered or called as the high priest,
ambaye aliyekamatwa kama vile kuhani mkuu,
and other priests around him.
na wakuhani wengine kando kando yake.
So there would be many priests,
Kungelipaswa kuwa wakuhani wengi, lakini kuhani mmoja mkuu.
but one high priest. And that one high priest,
Na huyu kuhani mkuu mmoja, na kama angelifikia kufariki,
if he would die, he would be replaced with another high priest.
angelipaswa kugombolewa na kuhani mkubwa mwingine.
So that's why
Na ndio kwa maana
when God gave them,
wakati Yesu Kristo aliwapatia, wakati Mungu aliwapatia hiyo mahali pa kukimbilia,
when God gave them cities of refuge, because God said
kwa sababu Mungu alisema
there can be an accident.
kunapaswa kutokea, kunaweza kutokea ajali fulani, unaweza kuua mtu bila kutamani.
You can kill someone unwillingly. Let's say you are in the
Tuseme kama uko katika mapambano, katika shamba,
field, shamba. You are both working in the field,
uko natumika katika shamba,
and then the object you are using can fall on his head,
na kitu ambayo natumia inaweza piga, inaweza kwenda mbele
and he dies. You kill him unwillingly.
na inapiga mtu na anakufa,
So that his people, his family,
kisha jamii yake
he might come for revenge.
inakuja kulipe kisasi.
God said, if such thing happens,
Mungu alisema kama kitu fulani kama hiyo kinatokea,
you see that you have killed someone unwillingly by accident,
kama inafikia kwa ajali unaua mtu bila kutamani,
please run away.
samani, kimbia, kimbia, usibaki hapo.
Run away. Don't stay there. That was the law.
Vile ndio Mungu alisema, kimbia.
So you run away. You run away for your life.
Unakimbia ili uokoe uzima wako.
Even us, when we commit a sin by accident,
Na sisi pia wakati tunafanya dhambi bila kutaka, tunapaswa kukimbia
we have to run away. And our city of refuge.
na mji wetu wa makimbilio,
Because in Israel there were different cities of refuge.
kwa sababu katika Israeli kulikuwa miji mingi,
So you would run away to one of them, the nearest.
na sisi
You would run away to the nearest city of refuge.
ungelipaswa kukimbilia mji mmoja katika hizo.
And once you reach that
City, the elders of the city, the elders of the city would be sitting at the gate.
Na wakati unafikia hiyo mji mkubwa, wazee wa hiyo mji walipaswa kusimama kwa milango,
Then when they see you coming,
na wakati wanakuona ukikuja wanakuuliza kwa nini unakuja, ulifanya nini, kitu gani kilifanyika, na unaanza kujitetea mwenyewe.
they ask you, why are you coming here? What did you do? What happened? Then you start to explain. If they find that you did it unwillingly,
Na wakati wanatambua ya kwamba ulikifanya bila kutaka,
they will let you in the city.
wanaweza kuacha uingie.
And in the city, you are safe.
Na katika hiyo mji unakingwa,
Because the people hunting you, the people who are coming after you,
kwa sababu watu ambao wanakuja kufuata
they would not be allowed in the city.
hawataruhusiwa kuingia katika,
That was the city of refuge.
kwa sababu hiyo ilikuwa mji wa makimbilio.
So even today, that was a type
Na vile vile leo hiyo ilikuwa kama
of a city of refuge that we have today.
mfano wa mji wa makimbilio yenye tunayo leo.
And that city of refuge is Jesus Christ.
Na hiyo mji wa makimbilio ni Yesu Kristo,
That is where we will run to.
na ni hapo tunakimbilia.
And in Jesus Christ, we are safe.
Na katika Yesu Kristo tunakingwa.
We are safe. Our enemies cannot reach us.
Adui wote hawezi kutukuta huko, kwa sababu Biblia inasema jina la Bwana ni jina kuu, ni mnara kuu.
Because the Bible says, the name of the Lord is a high tower. Ni mnara kuu. The name of the Lord is a high tower.
Jina la Bwana ni mnara kuu, na
And the righteous, mwenye haki, the righteous runs to it and he is saved.
mwenye haki anakimbilia hiyo na anaokolewa.
And that name that we have today is the name of Jesus Christ.
Na hiyo ndiyo jina tunayo leo, ni jina la Yesu Kristo, na ni hapo tunakimbilia ili tukingwe na mapepo, ili tuokolewe na shetani,
That is where we run to, to be safe from demons, to be safe from Satan, to be safe from this world.
ili tukimbie hiyo dunia.
So the law said, the law, Sharia, the law said, once you get in that city of refuge,
Na Bwana alisema, sheria inasema wakati unaingia katika hiyo mji wa makimbilio,
you have to stay inside the city.
unapaswa kubakia katika hiyo mji,
Because you know outside the city, there are people who want to kill you.
kwa sababu unajua nje ya hiyo mji kuna watu wanataka kuua.
So you have to stay inside the city
Ndio kwa maana unapaswa kubakia katika hiyo mji mpaka siku hiyo huyo kuhani mkubwa
until the high priest who was in office when you came,
ambaye alikuwa anatumika wakati ulifika, mpaka siku anafariki, ndiyo unakuwa huru kuenda katika jamaa yako.
until he dies, then you are free to go back to your family. So for us, this city of refuge, which is Jesus Christ, we have to stay in this city as long as our high priest is still in office.
Nasi pia hiyo mji wa makimbilio ambayo ni Yesu Kristo, tunapaswa kubaki ndani yake mpaka siku kuhani wetu,
As long as
wakati wote kuhani mkubwa wetu akiwa akitumika, tunapaswa kubaki ndani.
our high priest is still in office, we have to stay in that city. And you know who is our high priest?
Na tunajua kuhani wetu mkuu ni Yesu Kristo, na akingali hajawahi kufa.
It's Jesus Christ. And he is still alive. He is not dead. If you think he is dead, then you can get out of the city.
Kama unawaza amekufa, hapo unaweza kwenda nje,
But for me, I know he's alive.
lakini kwangu mimi najua kwamba akingali anaishi, na ndio kwa maana napaswa kuishi katika mji,
So I have to stay in that city. Because that is the only safe place I can be.
na ni hapo mahali kwa ukingo mnaweza kuwa.
So, when Melchizedek came
Na wakati Melkisedeki alikuja akikutana Ibrahimu, alikuja kama mfalme
and met Abraham, he came as a king and he came as a priest.
na alikuja kama kuhani, na Ibrahimu akimupa moja ya
And Abraham gave him a tithe from what he had won from the war.
kwa yote aliyopata kutoka vita.
Amen.
Amina.
And the Bible says, even Levi,
Na Biblia inasema na hiyo Lawi
who was the son of Jacob,
aliyekuwa mwana wa Yakobo,
son of Isaac, son of Abraham.
mwana wa Isaka, mwana wa Ibrahimu.
That means Levi was the great-grandson of Abraham.
Inamaanisha kwamba Lawi alikuwa mjukuu wa Ibrahimu.
Levi was the great-grandson of Abraham.
Lawi alikuwa mjukuu wa Ibrahimu.
So the Bible says, when Abraham gave a tithe,
Biblia inasema wakati Ibrahimu alimpea moja ya kumi, Lawi pia
Levi also gave the tithe in Abraham.
alipana moja ya kumi ndani ya Ibrahimu,
Because Levi was still in his father, Jacob.
kwa sababu Lawi alikuwa ndani ya baba wake Yakobo,
And Jacob was still in his father, Isaac.
na Yakobo alikuwa ndani ya baba yake Isaka,
And Isaac was still in his father, Abraham.
na Isaka alikuwa ndani ya baba yake Ibrahimu.
All of them were still in their father, Abraham.
Wote walikuwa ndani ya baba yao Ibrahim.
So whatever Abraham did
Na yote Abrahamu alikuwa akifanya
was also counted on them.
ilikuwa inahesabiwa nao pia.
Amen.
Amina.
Abraham believed God,
Ibrahimu aliamini Mungu
and it was counted to him as being righteous.
na ilimhesabiliwa kama vile,
So his offspring, his children,
na pia watoto wake
they also received that.
walipokea hiyo,
They were also counted as righteous
walihesabiliwa kwa hiyo mambo baba yao alifanya, kwa sababu ya baba yao Ibrahimu.
because of their father Abraham. So whatever Abraham did
Ni kusema yote Ibrahimu alifanya ilihesabiliwa pia na kwa watoto wake na wajukuu wake na wale wajukuu wa watoto.
would be counted on his children and grandchildren and great-grandchildren. So that is the same for us.
Na ni vile vile nasi pia tulikuwa ndani ya Yesu Kristo,
We were in Jesus. So when he was beaten,
na ndio kwa maana wakati alikuwa akipigwa tulikuwa tunapigwa pamoja naye.
we were beaten with him. When he was crucified, we were crucified with him.
Wakati alisulubiwa tulisulubiwa pia pamoja naye.
That's why Paul could say, I was crucified with Christ.
Na ndio kwa maana Paulo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, si mimi niishie, bali ni yeye ndiye anaishi ndani yangu.
It's not me who lives, it's him in me. So when he was crucified, that is when we went out.
Ni kusema wakati alisulubiwa na maji, na ndio pale tulitoka ndani yake.
That's when we came out. That's why his victory
Ndio kwa maana ushindi wake ilikuwa yetu.
becomes our victory. I'm not victorious. I am not victorious.
Mimi si mshindi,
But I carry the victory of the one who conquered for me.
lakini nilipokea tokea yule ambaye aliyekufa kwa ajili yangu.
You are in a team of football.
Na katika hiyo mchezo wa kandanda,
When one player scores a goal,
wakati
one player, mchezaji mmoja,
mchezaji mmoja anaanza goal,
when he scores a goal, all other players,
wakati anaanza goal, wengine wacheza kandanda wote wanafurahi pamoja naye, hata na wale waliokuja the public, washabiki wao wanafurahi pia,
they celebrate with him. Even the fans, washabiki, they celebrate because they say, our team.
kwa sababu wanasema timu yetu.
But remember, it's one man who scored.
Lakini ukumbuke ni mmoja tu ndo alianza goal, na ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yetu.
Even for us, there were two teams there.
Na si kwa ajili yetu kulikuwa ya Yesu Kristo na timu ya Shetani.
Team Jesus and Team Satan. So the score Jesus scored
Na goli ambayo Yesu Kristo alianza ni yangu, hata kama mimi namwamini yeye.
is even for me, if I believe in him. So today, this morning, if you believe in him, his victory becomes your victory.
Na leo katika Yesu, kama unamwamini yeye, ushindi wake inageuka kuwa yako.
His power becomes your power.
Nguvu zake zinakuwa zako,
Because you are walking in his name.
kwa sababu unatembea katika jina lake, kwa sababu alikuwa mshindi.
So he was victorious. And when he came, you know, he came.
Na wakati alikuja, unajua alikuja.
The Bible says, where we read,
Biblia inasema wakati tunasoma, Biblia inasema alikuja kama Melkisedeki.
the Bible says, he came as Melchizedek. Melchizedek, who was the priest and the king.
Melkisedeki ambaye alikuwa kuhani pia mfalme.
The name Melchizedek
Hiyo jina Melkisedeki inamaanisha mfalme wa haki.
means king of righteousness. King of righteousness.
Mfalme wa haki.
And the name of Melchizedek, he was the king of Salem, which means king of peace.
Na Melkisedeki alikuwa mfalme wa Salemu, ambayo inamaanisha mfalme wa amani.
And we know only one king of peace.
Na tunajua mfalme mmoja tu wa amani
He is the one found in Isaiah 9.
ni yule ambaye tunakutana katika amezaliwa kwetu
And he will be called King of Peace.
na ataitwa mfalme wa amani.
He is the only one who can claim to be the King of Peace.
Ni yeye tu ndiye anapaswa kuwa mfalme wa amani, Kwa sababu wafalme wengine wote, wengine wafalme
Because other Other rulers, they are not king of peace.
si wafalme wa amani,
They don't have peace even themselves.
wanapaswa hata hawana hata amani yao wenyewe, na hawana amani katika akili zao.
Even themselves, they don't have peace. They don't have peace in their mind. So they can't be king of peace.
Ni kusema wapaswi kuwa wafalme,
Because you only give what you have.
ni
You only give what you have.
unapana tu kile ambacho unacho.
I can't give you 100 shillings
Siwezi kupa shilingi 100
if I don't have 100 shillings.
kama sinayo.
But if I have 100 shillings, then I can give you.
Kama mimi na shilingi 100 naweza kupea.
So the kings that we see around us,
Ni kusema hao wafalme unaowaona kando kando yetu hawana za amani na hawawezi kupana amani.
they don't have peace. And they can't give peace. Even the ones at the UN, at the United Nations, in New York, they have what they call a Security Council.
Hata huko Marekani, hata New York, wana kitu wanaita ukingo wa baraza la ukingo.
They want to bring peace and security on earth.
Wanataka kuleta amani au wanataka kuileta, wanajaribu,
Or they pretend that. They try. They bring peacekeepers.
wanaleta askari wa walinda amani,
But those peacekeepers,
lakini hao askari walinda amani wanakuja na silaha,
they come with arms, but they don't bring peace.
lakini hawaleti amani.
The only one who can give peace is the King of Peace, and that is Jesus Christ.
Mmoja tu ambaye anaweza kupana amani ni mfalme wa amani, na ni Yesu Kristo.
He is the only one who said, I give you my peace.
Ni yeye mmoja alisema, ninawapa amani,
I don't give you as the world gives.
si wape kama vile dunia inawapa,
Because there is a way the world gives.
kwa sababu kuna namna nyingine ambayo dunia inapana amani.
So if you have received peace from Jesus,
Na kama unapokea amani kutoka kwa Yesu Kristo, hakuna kitu, hakuna kitu kabisa kinaweza ondoa hiyo amani yako.
nothing, nothing can take that peace away. Poverty can't take that peace away.
Hakuna kitu kinaweza kubeba amani.
Poverty
Umaskini
can't take that peace away.
haiwezi kuondoa amani yako.
Being a widow, Jane, can't take that peace away.
Kuwa mjane haiwezi kuondoa hiyo amani.
Being an orphan
Kukuwa yatima haiwezi kubeba hiyo amani yako.
can't take that peace away. Being jobless can't take that peace away.
Kukosa kazi haiwezi kuondoa amani,
Because you have received it from the King of Peace.
kwa sababu uliipokea toka kwa mfalme wa amani Melkisedeki,
Melchizedek, the name means King of Righteousness.
jina ambayo inasema kuhani mwenye haki, na ni mfalme wa Salemu, inamaanisha mfalme wa amani,
And he was the King of Salem, which means King of Peace. And he is the King of Kings.
na ni mfalme wa wafalme.
So three titles.
Yaani kitajiko vyeo tatu: kuhani, mfalme wa amani, mfalme wa familia.
Three titles. King of Righteousness, King of Peace, and King of Kings. It's not three kings. It's not three kings. They are not three kings.
Hapana, si wafalme watatu, ni mfalme mmoja
It's one king, but with different titles.
akiwa na vyeo vinavyopishana.
He can be seen as King of Righteousness.
Alikuwa mfalme wa haki,
He can be seen as King of Peace.
anaweza kuwa mfalme wa amani,
He can be seen as King of Kings.
na anakuwa mfalme wa wafalme.
One King, one God, not three gods.
Mfalme mmoja, Mungu mmoja, hapana wa Mungu watatu, Mungu mmoja katika kazi tofauti.
One God in three functions. Amen.
Amina.
May God bless you.
Mungu akubariki.
So Jesus came.
Ni kusema Yesu Kristo alikuja, na wakati alikuja, Biblia inasema
When he came, the Bible says that the Old Testament the Old Testament was getting old.
katika Agano la Kale, Agano la Kale ilikuwa inazeeka,
And anything that is old,
na kitu ambacho kinazeeka inaonekana kidhaifu
it becomes weak. And it is near to be removed.
na ni karibu ya kutoweka.
So, in the Old Testament,
Na unajua sasa katika Agano la Kale
God had established a way
Mungu aliweka njia
of putting things in order.
ya kuweka vitu kwa utaratibu.
If you had committed a sin, you would take a lamb.
Kama ulifanya dhambi, ungekamata mwana kondoo.
The temple was in Jerusalem.
Unajua hekalu lilikuwa Yerusalemu,
And not everyone lived in Jerusalem.
na haiko kila mtu alikuwa akiishi Yerusalemu.
You had to walk
Ukishurutishwa kutembea kutoka nyumbani kwako ukibeba mwana kondoo
from your home, carrying a lamb, all the way from your home to Jerusalem, you will meet your friends with one lamb.
njia yote mpaka Yerusalemu, ungelikutana rafiki zako na ukiwa na mwana kondoo, na wangekuuliza unaenda wapi?
They ask you, where are you going? Say, I committed a sin.
Unawaambia nilifanya dhambi na kwenda Yerusalemu kutoa hiyo sadaka, na kila mtu angeliweza kujua ilikuwa ni mambo ya haya.
I'm going to Jerusalem to offer a sacrifice. Everyone would know. It was shameful. But you know, people can look for other ways.
Lakini unajua watu wangelitafuta njia zingine,
So people invented money.
watu
People invented money.
wanaweka
So instead of walking all the way with a lamb behind you, because a lamb behind you was a sign.
pahali kwa kutembea na mwana kondoo,
Because walking with a lamb behind you,
kwa sababu kutembea na mwana kondoo nyuma yako ni alama kweli kama ulifanya kitu fulani.
it was a sign that you committed something. So people would take money.
Watu wangelikamata pesa,
You know, money doesn't have a smell, they say.
na pesa yako haingelikuwa na harufu hata.
You can't know I have how much.
Hauwezi jua kama nina pesa ngapi.
I don't know how much you have.
Siwezi kujua pesa unayo.
So one gentleman could just walk up.
Na kama mtu ambaye wa kuheshimika anatembea,
Even the wife doesn't know.
hata kama mke wake anatembea,
So he walks up. People think he's just walking around.
watu wanawaza ya kwamba anatembea tu kando kando, na ijapokuwa anaenda kwenye hekalu,
But he's going to the temple. Because people have started selling animals in the temple.
kwa sababu watu wangelianza kusema,
They have started
walianza kuuza hiyo zabihu, hiyo nyama ambayo itatolewa kama zabihu katika hekalu.
to sell sacrifice animals in the temple. So you would come just with your money.
Ungelikuja na pesa yako tu, unauza, unanunua, unaitoa na unarudi nyumbani.
You buy in the temple, you offer your sacrifice there, then you go back. No one knew.
Hakuna mtu atakayejua, lakini Mungu anajua.
But God knows. God was seeing that.
Mungu alikuwa akiona hiyo mambo na akisema,
And he said, no, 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 no. I have to bring another covenant.
ninaweza kuleta ingine,
I have to bring
nitaleta ingine agano, ninapaswa kuleta ingine agano.
agano. I have to bring another covenant. Amen.
Amina.
Where I will not write the law on the stones,
Kwenye sitaandika sheria zangu kwa mawe, juu ya mawe,
but I will write the law to the hearts.
bali ndaandika sheria zangu ubao wa mioyo.
Amen.
Amina.
So God wanted that.
Kwa sababu Mungu alipenda hivyo,
Because he saw that the first covenant, people had neglected it.
kwa sababu aliona hiyo agano la kale, ile agano watu walidharau,
And the first covenant
na hiyo agano ya kwanza
had its weaknesses.
ilionyesha udhaifu wake,
Because the blood that was shed
kwa sababu damu ilikuwa ikitolewa
could not remove the sins.
haingeweza kuondoa dhambi,
It will only cover.
ilikuwa ikifunika tu makosa.
That's why they would always remember that.
Ndio kwa maana wangeweza tu kukumbuka kila siku hiyo makosa.
David would say,
Na Daudi angepaswa kusema,
let's read
acha tusome
Psalm 51.
Zaburi
Sometimes 51, second 51,
51
mstari wa 5.
na mstari wa 5.
You know, in the Old Testament,
Katika Agano la Kale
they would offer sacrifices, but they knew that their sins were still there.
wangepaswa kutoa dhabihu, lakini walijua ya kwamba dhambi zao zinabaki hapo hapo.
So they would always remember.
Wangepaswa kukumbuka kila siku.
But now in the New Testament,
Lakini sasa katika Agano Jipya dhambi zetu zimeondolewa,
our sins have been removed. We should not remember them.
hatupaswi tena kuzikumbuka.
Sometimes we remember them.
Wakati mwingine tunazikumbuka,
Sometimes the devil reminds us about them.
wakati mwingine mapepo zinatukumbusha,
But we should not remember them.
lakini hatupaswi zikumbuka.
That is the Old Testament.
Hiyo ilikuwa katika Agano la Kale.
Today, even if you go in front of God,
Leo Hata kama
if you go to God, you want to remind him about my own sins.
unaenda kwa Mungu, unapaswa kumkumbusha. Unataka kumkumbusha kuhusu dhambi zangu.
I may be remembering them,
Ninaweza saa zingine kuikumbuka, lakini Mungu yeye haizikumbuki.
but God doesn't remember. So God will say, what are you talking about?
Like, Mungu atakwambia unaongea mambo gani wewe?
See, I don't remember that.
Sikumbuki hizo mambo.
Did that even happen?
Sijui hata kama zilifanyika.
To God, for us men we remember, but God doesn't remember.
Kwa Mungu kwetu tunaweza kukumbuka, lakini Mungu hawezi kukumbuka.
And you know the devil, in order to discourage you,
Na unajua mapepo ziko hapo kukuvunja tamaa, ndio
kukata nguvu, in order to discourage you, they remind you because they know you can remember.
kukuvunja tamaa, zinakukumbusha, zinajua kwamba unaweza kukumbuka, lakini usiambie hata kama nakumbuka.
But tell them, maybe I remember. God doesn't remember.
Mungu hakumbuki tena dhambi zako.
So David,
Ndio kwa maana Daudi alijua,
he knew that he needed something more.
kwa sababu kama anatamani vitu vingine vya zaidi.
That's why he would say at chapter verse 5.
Ndio kwa maana alisema kumstari wa 5, tazama mimi na niliumbwa katika hali ya uovu.
Basi utasoma watatu kama uko na Biblia hii.
Watatu, maana nimemjua mimi maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima.
David had offered a sacrifice,
Daudi alitoa dhabihu, lakini angeweza kusema dhambi zangu ziko mbele zangu siku zote.
but he would say, my sin is in front of me every day. Amen. But for us, we got another lamb,
Amina. Lakini kwetu tulipata mwana-kondoo mpya ambaye ni tofauti na hiyo mwana-kondoo zilitolewa katika Agano la Kale.
different from the Old Testament lambs. You know, when you go to a market,
Wakati unaenda kwenye soko na unauliza
then you ask, what is the value of this microphone?
hiyo microphone ni bei, ni pesa ngapi?
And you wanakwambia it's 2,000.
Ni 2000.
So in order for you to get that one,
Wewe pahali yako upate hiyo microphone,
if you give 100,
ukipana 100 wanaweza wanaweza kupatia hiyo microphone?
will they give you the microphone? If you give 200, they will not give you the microphone.
Ukipana 200 hawawezi kukupea hiyo microphone,
Because the value of the microphone
kwa sababu thamani ya microphone ni 2000.
is 2,000. So you have to at least
Sasa inaomba wewe
you have to give 2,000
unapaswa kupana hiyo 2000
so that you can acquire
ili
the microphone.
upate microphone
So it becomes yours because you have paid the price.
ili iwe yako, kwa sababu ulilipa bei.
In the Old Testament, they were paying less price
Katika Agano la Kale walikuwa wakilipa bei ndogo sana ya chini,
because they wanted their souls to be saved.
kwa sababu walitaka dhambi zao ziondolewe.
But the price or the value of your soul,
Ila bei ya wokovu yao ama
the value of your soul is much higher
ya nafsi yao ina bei juu kakali sana
than the value of one lamb.
kushinda bei ya kondoo, kwa sababu kondoo haiwezi kuokoa.
So a lamb could not save you. It required a lamb that had a value which is higher to the value of our souls.
Inaomba kondoo ambayo ina thamani kubwa ya juu sana kushinda nafsi yetu,
And that was the Lamb of God.
na hiyo ilikuwa mwana kondoo wa Mungu.
That's why when John saw him
Na ndio kwa maana wakati Yohana alimuona
on the river Jordan,
kwenye mto wa Yordani
he said, this is the Lamb of God
akisema, huyu ni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, dhambi za ulimwengu, ya ulimwengu ndio.
who removed the sin of the world. The sin of the world. Ya ulimwengu. Amen.
Amen.
Because the sin of the world
Kwa sababu dhambi ya ulimwengu
was the unbelief. Unbelief.
ilikuwa kutokuamini.
So Jesus came
Ndio kwa maana Yesu Kristo alikuja kuondoa hiyo kutokuamini na atupatie imani.
to remove the unbelief and give us faith. So when he came, he came down to the river.
Na wakati alikuja, alikuja kwenye Yordani.
You know, John was a son of a priest.
Unajua ya kwamba Yohana alikuwa mwana wa Mungu.
So Son of a priest.
Mwana wa kuhani, ndiyo.
So he was born in the family of Levi.
Ni kusema alizaliwa katika kabila la Walawi,
But he did not grow in the family of Levi,
lakini hakukomaa katika hiyo jamaa kwa sababu alikomaa katika jangwa.
because he grew in the desert. So he did not go to their theology.
Ndio kwa maana hakuenda kufanya teolojia,
He was taught by God himself.
alifundishwa na Mungu mwenyewe, na Mungu alimfunza akamwambia,
And God taught him and told him, the one that you will see, that the Spirit comes on,
mmoja ambaye utakayeona ambaye Roho Mtakatifu inashuka juu yake ndiye huyo.
that's the one. So when John saw him coming,
Na wakati Yohana alimuona akikuja,
because John was baptizing people,
kwa sababu Yohana alikuwa akibatiza watu akiwaambia mubatizwe na muwe tayari kwa kumpokea yule atakayekuja kisha mimi.
telling them, get baptized and be ready for the one who is coming after me. When you saw that one coming,
Wakati mtamuona akikuja, wakati alimuona akikuja, wakati alimuona huyo akikuja, Yohana akasema,
when he saw that one coming, John said, now, why do I have to baptize you?
kwa nini tena nitakubatiza wewe?
I'm baptizing all these others so that they get ready to receive you.
Ninambatiza hao wengine wote ili wawe tayari kupokea.
I should not be baptizing you.
Siwezi kukubatiza wewe.
I should be the one to get baptized by you.
Ningelikuwa mmoja kubatizwa nawe,
You know, John was a prophet.
kwa sababu Yohana alikuwa nabii, na nabii na neno linakuja kwa nabii.
And prophets, the word comes to a prophet. So the word was coming to John.
Ni kusema neno lilikuja kwa Yohana,
The word was coming to a prophet.
neno lilikuja kwa nabii, na akafungua kinywa chake akisema, kubali unibatize ili tutimize ili sheria zote.
And he opened his mouth. He told him, accept, baptize me, so that we accomplish all righteousness. So what was being accomplished?
Wakati hiyo sheria ilitimizwa, wakati Yesu Kristo alibatizwa,
Why would Jesus get baptized? Because he was the Lamb of God.
kwa sababu alikuwa mwana kondoo wa Mungu, na unajua katika sheria
And you know, in the law, for a lamb to be sacrificed,
ili kondoo itolewe kama vile dhabihu inapaswa na nawishwa,
it had to be washed first. And it had to be washed
na ikisha nawishwa
by
inapaswa nawishwa
a Levite.
mbele, kusafishwa.
By a Levite. Someone from the Levi tribe.
Ana Mlawi ndio.
So John was a Levite.
Yohana alikuwa Mlawi.
When Jesus told him,
Wakati Yesu Kristo alimwambia kubali,
accept, John knew the word.
Yohana
Accepted the word.
alikubali neno,
Because Jesus did not get baptized to be pardoned of his sins.
kwa sababu Yesu Kristo hangepaswa batizwa ili asamehewe dhambi zake.
He had no sin.
Hakuwa na dhambi yeye, alibatizwa kama vile mwana kondoo hii mbele atolewe, kwa sababu kondoo inapaswa safishwa mbele itolewe kama vile dhabihu.
He was baptized as the Lamb of God before being sacrificed. Because a lamb had to be washed before being sacrificed. Remember Elijah, when he was on Mount Carmel,
Ukumbuke Eliya wakati alikuwa kwenye mlima wa Karmeli,
after setting up the altar
kisha kuweka madhabahu
and putting the sacrifice animal on it, he said, bring me water.
na kuweka dhabihu juu yake, akisema, aliwaambia mniletee maji,
Because he wanted to first wash the sacrifice animal.
kwa sababu alipenda asafishe kwanza dhabihu kondoo ile ilipaswa timia,
That had to be accomplished because it was the animal to be sacrificed.
kwa sababu ilikuwa ni nyama ambayo itatolewa,
And the animal to be sacrificed
na hiyo nyama ambayo ilipaswa kutolewa
had to be faultless.
inapaswa
Faultless, without any fault.
haipaswi kuwa na makosa yoyote.
So you couldn't bring a lamb.
Ungeliweza kuleta, hungeweza kuleta kondoo inayovunjika na kuitolea Mungu, lakini kondoo hauwezi kuleta hata kondoo yenye haina jicho moja.
You couldn't. A lamb, yes. A lamb and offer it to God. Or a lamb that doesn't have one eye. A lamb that is barren.
Kondoo ambayo ina
Iko tasa.
ndio ambayo ni tasa, hauwezi kuileta.
You couldn't bring that. So you have to check first.
Inamaanisha unapaswa kutafuta
If your lamb doesn't have any fault,
kuangalia kama kondoo yako haina kosa hata moja.
kosa hata moja. That is why when Jesus, before being sacrificed,
Ndio kwa maana mbele Yesu Kristo atolewe,
he went in the house of the high priests
alienda katika nyumba ya kuhani mkuu
and they examined him.
na wakamjaribu
For a fault, looking for a sin.
wakitafuta kosa kwake, wakitafuta dhambi kwake, lakini Biblia inasema hawakupata hata kosa moja.
But the Bible says they didn't find. Let's read it.
Acha tusome hiyo
Katika Marko 14, Mark 14,
katika Marko mlango wa 14 na mstari wa 53.
53.
Marko mstari wa 53 tunasoma, nao wakamchukua Yesu kwa kuhani mkuu, wakamkusanyia wote wakuu wa makuhani na wazee na waandishi.
Jump to 55.
Na mstari wa 55, basi wakuu wa makuhani na
55.
basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua, wasiioni. Amina.
Walikosa hata kitu moja. They could not even find one thing.
Hawakupata hata kitu, kosa moja,
Because in Israel,
kwa sababu katika Israeli
it wasn't enough to come say, I saw Brother Adelard doing this and this and this.
haingepasha kutosha wakati unakuja unasema niliona ndugu Adelard akifanya hiki na hiki na
No, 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 it had to be at least two witnesses.
inapasha kupatikana hata washuhuda wa mbili, na hao washuhuda wa mbili ni washuhuda,
And those two witnesses, their witness had to be conform to each other.
na hiyo ushuhuda wao inapaswa kuambatana.
So when they came, there were different witnesses against Jesus.
Wakati wanakuja walikuwa washuhuda tofauti, wengi tofauti, lakini kwa mfano
But for instance, they would say one thing.
wangelisema kitu fulani,
Say, I saw him here in Rongai doing this.
nilimuona Rongai akifanya hiki na wakati mshuhuda mwingine atakapokuja atamuuliza,
When another witness comes, they ask him, I saw him doing that thing. Where?
nilimuona akifanya hiki na hiki wapi?
Then he would say, Kasarani.
Kisha anasema Kasarani.
So their witness was not matching.
Na inaonekana kwamba ushuhuda wao wawili haiambatani.
One would say, I saw him on Monday.
Mmoja anasema nilimuona Jumapili,
The other one, no, it was on Wednesday.
mwingine anasema hapana, ilikuwa ni Jumatano.
And because they were lying, you know, when you are lying,
Ni kwa sababu walikuwa wakisema uongo,
your witness can't match 100%.
na wakati unasema uongo ushuhuda wako hauwezi kukoseka.
So it was found that they could not.
Hawakupata hata.
56.
Na mstari wa 56, kwa maana wengi walimshuhudia uongo wala walimshuhudia uongo wala kulikosa hata ushuhuda wao haukupatana.
So their witness was not matching.
Yaani ushuhuda yao haikuambatana hata kidogo.
And that was a proof that that lamb
Na hiyo ilikuwa alama ya kwamba mwana kondoo alikuwa bila makosa, ilinawishwa pamoja na Yohana, ikaangaliwa, tazamiwa
was faultless. He had been washed by John, has been checked in front of the high priests.
mbele ya wakuu wakuu
Faultless.
bila makosa.
Bila makosa kabisa. So the lamb was there.
Ni kusema mwana kondoo alikuwa hapo,
But you know, the lamb to be offered,
lakini na unajua mwana kondoo ambaye anapaswa kutolewa
there was a need of a priest. There was a need. Ilitajiwa kuwe.
Ilitajiwa kuwa kuhani.
Amen. So the priest wasn't there,
Amen. Na kuhani ambaye alikuwa hapo
was not worth it. He was not worth it.
hakukuwa na stahili hiyo.
Amen. So it required another priest
Iliomba kuhani mwingine
who was not in the priesthood of Aaron,
ambaye hakuwa katika ukuhani wa Haruni, lakini alikuwa kuhani wa kutokea kwa Melkisedeki,
but was in the priesthood of Melchizedek, who was not in the family of Levi,
ambaye yeye hakuwa katika kabila la Walawi,
but a priest, a high priest who stays forever.
lakini kuhani mkuu ambaye anaishi milele.
Because other priests,
Kwa sababu wakuu wengine, wakuhani wengine
they would first offer sacrifice for themselves
walikuwa wakitoa dhabihu kwao wenyewe,
because they were also weak.
kwa sababu nao walikuwa wadhaifu.
But this new priest did not need to offer a sacrifice for himself
Lakini huyu kuhani mpya hakutaka kutoa dhabihu kwa yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa hana dhambi.
because he had no sin. And since there can't be two high priests,
Na wakati kulikuwa na hakuwezi kuwa kuhani wawili,
there can't be. So the high priest who was there,
kwa sababu kuhani mkuu alikuwa
he needed to first give away his priesthood.
alipaswa kutoa yule kuhani ambaye alikuwa
Ukuhani wake. Ule kuhani mkubwa alikuwa, ilimbidi apane ukuhani wake kwanza.
Amina.
Amen. So when Jesus was in front of Caiaphas,
Na wakati Yesu alikuwa mbele ya Kayafa, aliambiliwa, angeliulizwa, akafunga kinywa kusema kufatana na maandiko, kwa sababu Isaya alimuona akifunga kinywa
he was being asked. He was being asked. But he was keeping quiet according to the scripture. Because Isaiah saw him keeping quiet. Isaiah 53.
katika Isaya 53.
Isaiah says,
Isaya anasema
as a lamb keeps quiet
kama vile mwana kondoo inafunga kinywa
in front of those who are cutting the wool,
mbele ya wale wanaoiondoa manyoya yake,
he did not open his mouth.
hakufungua kinywa chake.
But because now, when the high priest told him,
Na ni kwa sababu hiyo wakati kuhani mkuu alimuuliza,
let's read Matthew 26,
Mathayo 26
60, 62,
22,
62,
mlango wa 22 na mstari wa 60,
26, 26, 62.
ya 26 na mstari wa 62. Nimesoma. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu
Because he was keeping quiet. He was not responding to the accusations.
yes, alifunga kinywa na hakujibu kwa wale waliomshtaki. Lakini Yesu akanyamaza.
Continue.
Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema. Lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu.
When he made him swear,
Wakati walimwambia aape,
then he opened his mouth.
ndipo akafungua kinywa chake, kwa sababu sheria inasema
Because the law said, you shall not insult or you shall not disrespect the high priests.
hauwezi kukosa adabu mbele ya kuhani mkubwa.
So when the high priest made him swear,
Wakati kuhani mkubwa alimwapiza, akafungua kinywa chake.
he opened his mouth. So when you go to 65,
Wakati tunaenda kwa mstari wa 65,
something terrible happened.
kitu cha hatari kilionekana, kwa sababu katika sheria
Because in the law, it was forbidden
ilikuwa inakatazwa kwa kuhani mkuu
for a high priest to tear up his gown.
Pasua nguo yake.
kupasua nguo yake ndiyo.
So when you read here at 65,
Na wakati unasoma hapa kwa mstari wa 65 inasema hivyo, ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake, yani akapasua mavazi yake, akasema amekufuru.
inasema nini? Nani sasa? You see the high priest,
Unaangalia kuhani mkuu
he knew he would not
alijua ya kwamba hangeweza
tear up his gown.
kupasua nguo yake,
But when he heard Jesus talking,
lakini wakati aliposikia Yesu Kristo akisema,
I think he forgot about that.
nawaza alisahau kwa sababu mavazi yake, na ilikuwa kama
And that was like, I'm removing the priesthood.
ilimaanisha ya kwamba anaondoa ukuu wake, ukuhani wake, ninaondoa Ninaondoa ukuhani wangu,
And I'm removing my priesthood. I'm giving it to someone else.
ninaipatia mtu mmoja, mtu fulani.
Because if you go to Leviticus
Na wakati unaenda katika Walawi
21,
21
verse 10,
na mstari wa 10 inasema nini?
what does it say?
Walawi
Because we saw that the lamb was already ready, but there was a need of the priests. Walawi 21:10.
21 na mstari wake wa 10. Na yeye aliye kuhani mkuu katika nduguze, ambaye mafuta ya kutiwa yamemiminwa kichwani mwake, naye akaweka wakfu ili ayavae hayo mavazi, yeye hataziacha wazi nywele zake za kichwa, wala hatazirarua nguo zake.
Hata zirarua nguo zake. Sasa huyu mkuhani huyu eti akararua nguo zake.
Sasa
That means it was like, I'm removing my priesthood
ilikuwa kuonyesha kwamba ninaondoa ukuhani wangu na ukupa wewe Yesu.
and I'm giving it to you, Jesus. So the high priest was not Caiaphas anymore.
Yaani ya kusema ya kwamba huyo kuhani mkubwa hakubaki tena kuwa kuhani,
The high priest was becoming Jesus.
na kuhani mkubwa alikuwa amegeuka Yesu Kristo.
He was the high priest.
Alikuwa kuhani mkuu,
And at the same time,
na kwa hiyo wakati alikuwa dhabihu, alikuwa kondoo ya dhabihu.
he was the sacrifice. He was the lamb of sacrifice. But again, remember, there was a need of a temple.
Na tena mkumbuke,
There was a need of a temple.
alikuwa hakulihitaji na hekalu.
Kulihitajikiwa kuwa na hekalu.
Ndio.
So there are three things that were needed.
Na kuna vitu tatu ambavyo vilikuwa vikitamaniwa, walikuwa wakitafuta mwana kondoo.
We needed a lamb. Jesus was the lamb.
Yesu Kristo alikuwa kondoo.
We needed a priest.
Walitafuta kuhani,
Jesus is now becoming a priest.
Yesu akigeuka kuwa kuhani.
Now we needed a temple.
Na tena wanatafuta hekalu, na ukumbuke alisema, aliwaambia, mbomoe hekalu na nitaijenga katika siku tatu.
But remember, he told them, destroy this temple. I build it in 3 days. So he was the lamb.
Ni kusema alikuwa kondoo, alikuwa kuhani, na tena alikuwa hekalu.
He was the priest. And he was the temple. And the Bible says, the temple he crossed,
Na Biblia inasema na
aliyoingia, the temple he crossed
hekalu aliyoingia, hekalu ambalo ndani yake aliingia
is the heavenly one,
ilikuwa ya kimbingu.
having his own blood.
Alikuwa akiwa na damu yake mwenyewe, na sasa anaikaa, anaketi, anasimama katika njia ya
And now he's standing. He's standing on the right side. On the right side.
kwa mkono wa kuume.
That is Hebrew 8.
Katika Waebrania mlango wake wa 8
Amen. We're about to finish. Yes. It's almost time.
mstari wake.
Anzia kwa kwanza.
Basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu.
So he is our priest.
Ni kusema yeye ni kuhani wetu
And he is talking for us.
na anatusemea.
Actually, he has blood that talks.
Na sasa kwa sasa ana hiyo damu.
Because the blood talks.
Kwa sasa damu iko hapo ikisema.
You know, blood has a voice.
Unajua kwamba damu ina sauti,
The Bible says that blood has a voice.
na Biblia inasema kwamba damu ina sauti.
Because when Cain killed Abel,
Na wakati Kaini aliua Abeli,
God told Cain,
Mungu akaambia Kaini,
the voice of the blood of your brother
Sauti ya damu ya Abeli,
That means there is a voice for the blood.
hiyo inamaanisha kwamba kuna sauti ya damu,
And the voice of blood,
na sauti ya damu,
when it is shed,
na wakati inamwangwa, wakati damu inamwangwa,
inamwangwa. When the blood is shed, when you were a Christian,
wakati alikuwa Mkristo, kama wewe ni Mkristo
if you are a Christian, like Stephen, Stefano, if you are a Christian like Stephen,
kama vile Stefano, kama wewe ni Mkristo kama vile Stefano na unauawa, damu
and you are killed, your blood will be asking for forgiveness
yako itakuwa ikiombea masamaha kwa yule ambaye alikuua.
of the ones who killed you. But if you die
Lakini kama unakufa
believing Moses' message,
ukiamini ujumbe wa Musa, kwa sababu ujumbe wa Musa
because the Moses' message was eye, an eye for an eye, a tooth for a tooth.
ilikuwa jicho kwa jicho na jino kwa jino.
That's why in the Revelation, we see the blood of the Jews.
Ndio kwa maana katika Ufunuo tunaangalia damu ya Wayahudi
They are asking for revenge.
zikiomba kisasi,
They are asking for revenge.
zinaomba kisasi,
But those who have the message of Jesus,
lakini wale ambao wako na hiyo ujumbe wa Yesu Kristo wanakufa kama vile Yesu Kristo,
they die like Jesus. Because Jesus was saying when dying,
kwa sababu Yesu Kristo alikuwa akisema wakati
don't count this sin upon them.
usikuwe unawahesabia haki wenye wanakutesa.
So blood has a voice.
Ni kusema damu ina sauti.
I just want to tell you that blood has a voice.
Nataka kuelezea kwamba damu ina sauti na mambo ambayo damu inasema, lakini damu ya Yesu Kristo inasema mambo mazuri
And what blood says, it differs. But the blood of Jesus, it says good things better than those Abel's blood can say.
mazuri kushinda ambayo hizo damu zingine zinaweza kusema.
Abel's blood, damu ya Abeli.
Damu ya Abeli ndiyo,
Amen. So that blood
yaani kusema hiyo damu
is the one talking for us.
ndiyo inatuambia
It's like when you go in court.
wakati tunaenda katika mahakama, wakati mtu anaenda mahakamani,
Like if someone goes to a court, in a court, there is a judge,
unajua katika mahakama kuna mwamuzi
and then there is a prosecutor,
na kunakuwa yule ambaye anaendesha mashtaka
and there is a lawyer.
na kuna ule mtetezi ndiyo anayetetea.
Anayekutetea. So there are two sides.
Kuna vipande mbili,
You and your lawyer.
wewe na mtetezi wako
In front of you there is your prosecutor.
mbele ya yule anayeendesha mahakama, na kuna mwamuzi pale ambaye analeta neno la mwisho.
And there there is a judge who will take a decision from what both sides have said.
Kwa hiyo mambo mnaongea
So your prosecutor can start.
sasa, huyo mwendeshi wa mahakama
Jean-Claude did this.
anasema Jean-Claude
Jean-Claude did this. And this. And this. And this.
alifanya hii na hii.
He has a big list of your sins.
Kunakuwa ukarasa nyingi wa makosa ya Jean-Claude, lakini mtetezi wako
But then your lawyer would start begging for you
atakuwa akikulombea masamaha kwa muamuzi.
to the judge. So even if he did this, it was by accident.
Hata kama alifanya hivyo ilikuwa kama vile kwa ajali, hakutaka hiyo.
It's not willingful. So please, judge, understand my client here.
Samahani, sikia huyu mshitaki, mteja wangu,
Mteja wangu, because you are uko mteja wake.
ndio
So the lawyer, our lawyer here
ni kusema sasa sisi mtetezi wetu ni Yesu Kristo na mwendeshaji wa mahakama ni pepo.
is Jesus Christ. And our prosecutor is the devil. That's what the Bible says in Revelation 12:10.
Ndio kwa maana neno la Mungu linasema katika Ufunuo 12
That yeye ni mshtaki wa wandugu.
ya kwamba yeye shetani ni mshtaki wa ndugu, ni yeye ndiye anaendesha mahakama,
He is the prosecutor. The prosecutor, anayetushtaki.
anayetushitaki,
But our lawyer now is Jesus Christ.
lakini mtetezi wetu ni Yesu Kristo.
But you know what is good?
Lakini unajua kitu kilicho mzuri sana,
Jesus is our lawyer.
Yesu Kristo ni mtetezi wetu, na tena kwa wakati mwingine tena ndiye mwamuzi.
But at the same time, he is the judge. So our lawyer
Ni kusema mtetezi wetu tena ni mwamuzi.
is even the judge. It's like you are playing football.
Ni kama vile unacheza kandanda,
You don't have a referee. You don't have a referee.
hauna adui yani.
A referee.
Mpiga brinka, ya mpiga brinka.
So if you don't have a referee,
Kama Kutanana.
Our teammate, ule mchezaji wa timu yetu
Timu yetu, ule mchezaji wa timu yetu
ambaye ni referee at the same time
ambaye ni Brinka kwa wakati ule ule
will say, "No, no, no, this was not a score.
atasema ya kwamba hii haikubaliwe, hii goli haikubaliwe.
This is not accepted. Hii goli haikubaliwe." So our lawyer at the same time is the judge.
Ni kusema mtetezi wetu kwa wakati ule ule tena ni mwamuzi.
That's why when Satan comes with our sins, he takes that list
Ndio kwa maana wakati shetani anakuya na dhambi zetu, anakamata hiyo ukarasa ambaye aliandika dhambi zetu, anaonesha
with all our sins. Actually, he took it.
kwa sahihi,
And he took it and brought it on the cross.
alizikamata na akazipeleka kumsalaba.
So he removed all our sins.
Ni kusema sasa aliondoa dhambi zetu.
I don't have time to enter what happened to the priest called Joshua.
Sina wakati ya mingi kusema mambo ilikutana kuhani Yoshua.
When